Habari, mimi naitwa Idi Rajabu Mzirai, ni mkurugenzi wa shirika la Gender and Adolescent Initiative GAI, ambayo GAI ni mwanachama wa mtandao wa ushiriki wa wanaume Tanzania. Kwa tathmini tuliyofanya, tuliona kwamba swala la kutokuwa na mazingira mazuri nyumbani ni moja ya sababu ambayo inapelekea kuwa na ukatili zaidi kwa watoto, lakini pia kuna eneo la kutizama hasa katika shule kuona namna gani tunaweza tukatengeneza mazingira salama shuleni, kukuza pia uchumi wa kaya, lakini na mwisho kabisa kukuza mifumo iliyopo ya kuweza kushughulikia na kuzuia vitendo vya ukatili. Sasa katika swala la malezi tunafanya kazi na wanawake na wanaume ambapo tumeanzisha tunaita madarasa ya kila weekend. Sasa kupitia sesheni hizi leo tutakwenda kutizama mafanikio tunayoyapata kwa kumtembelea Mzee Saidi, ambaye Mzee Saidi ni moja kati ya wawezeshaji wa kijamii ambao waliwezeshwa na shirika la GAI kwa kupitia mradi huo wa Mtoto Salama.
Kwa bahati nzuri mtaa wetu ulipata bahati ya kupata mradi wa Mtoto Salama na Nguvu ya Msichana ilipofika tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu. Na kutokana na siku hiyo tulikuwa tumechaguliwa watu wawili, kiongozi wa kundi la wanaume ambaye nilikuwa mimi na kundi la kina mama. Baada ya hapo tulipata mafunzo kwenye washa ya Mtoto Salama. Nashukuru sana kuwa nimeteuliwa kuwa katika mshiriki wa elimu hiyo. Mimi binafsi hiyo elimu ilinibadilisha sana. Mpaka leo hii nafurahia matunda ya elimu niliyoipata.
Sasa katika madarasa yanayofanywa na wanaume peke yao, lengo kubwa ni kuangalia namna gani tunaweza tukashirikisha wanaume hasa katika program za malezi. Kama tunavyofahamu nchini Tanzania swala la malezi limeachwa kwa wanawake, ndio wamekuja kuchukuliwa kama ndio walezi wakubwa wa familia. Lakini programu hii inataka kuzungumzia masuala ya fathers involvement, yani ushirikishwaji wa kina baba katika eneo la malezi.
Sasa kutokana na hayo mafunzo niliyoyapata, kwa kweli nashukuru binafsi nimebadilika na nashirikiana na wenzangu nyumbani kwa shughuli zote za malezi ya mtoto na vile vile kuelimisha majirani. Baada ya kutoka kwenye semina hiyo, tumeanzisha kikundi chetu na tuna darasa letu la kuelimisha jamii. Tulichagua wanaume, kundi la wanaume ambao tunawapa mafunzo hayo ya elimu tuliyoipata, ili na wao waweze kusaidia kwenda kuelimisha jamii kwa ujumla.
Baada ya kukutana na Bwana Kansa, basi akawa ameelezea kuhusu masuala ya mafunzo haya ya juu ya mtoto salama. Basi ikawa nimejiunga, kila Jumapili huwa tunahudhuria pale kwenye mafunzo hayo, na tangu nimeanza kujifunza hayo mpaka sasa hivi kuhusu masuala ya ukatili kwa watoto nimeachana nayo. Mwenzangu mke wangu naye nimempa elimu hiyo.
Ni kweli kwamba mradi huu umeweza kuleta mabadiliko kadhaa, na moja kati ya mabadiliko makubwa tunayoyaona sasa ni wakina baba kuweza kushiriki hasa katika masuala ya malezi, lakini pia kuboresha mahusiano hasa kwenye familia zao, kwa sababu wakati tunaanza mradi huu wakina baba wengi walikiri kwamba hawakuwa na mahusiano mazuri hasa na familia zao.
Kabila langu mimi ni Mnyamwezi. Kwa mila na desturi za kwetu tulikuwa hatuna mazoea ya kufanya shughuli za kina mama. Shughuli za mama anafanya mama, na shughuli za malezi ya watoto wadogo zilikuwa hasa hasa zinamhusu mama. Sasa kutokana na elimu niliyoipata, kwa kweli nilijiona kwamba niko nyuma na wakati. Kwa kweli ilinielimisha na nikawa nimebadilika.
Saidi Kanza ni mume wangu, tumeishi naye muda mwingi, tuna miaka 30. Kwa kweli amebadilika kiasi kikubwa, anatusaidia shughuli nyingi tu.
Kwa sababu kwanza ilikuwa kazi zote ni za mama, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu ameelimika, tunasaidiana baadhi ya kazi za nyumbani. Kufua anafua mwenyewe, tunasaidiana hata kupika, kuoshaosha vyombo.
Tunavyoadhimisha Siku 16 za kupinga ukatili, mwanaume unao jukumu la kuhakikisha kwamba nyumbani kwako, kwenye familia yako, watoto wako wanakuwa salama. Uhakikishe kwamba hawapitii vitendo vyovyote vya ukatili wa kijinsia. Uhakikishe kwamba unawalinda dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na pale inapotokea kwamba kumetokea mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, basi kama baba uweze kuchukua hatua, kwa sababu tunasema kwamba ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia, sana sana na ukatili dhidi ya watoto.